Tulikwambia tutakuwa na ugeni kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA, wakiwa wanakueleza kuhusiana na Rising Star Awards. Hizi ni tuzo mahusus kwa ajili ya wanaochipukia. Unajua, bila kuwapa motisha kidogo inaweza kuwa mtihani. Kwa hivyo tuko na Kelvin Sotel, huyu ni kaimu mkurugenzi muziki, lakini vile vile tupo na Placidi, yeye pia ni afisa sanaa, yuko tunaye hapa. Sira Masebo naye pia ni afisa sanaa. Wote kwa pamoja wamekuja hapa kwa jambo hilo tu. Kwa hivyo karibuni sana, hapa ni nyumbani kama ambavyo tumesema, Crown Media hapa ni nyumbani, na taarifa mnazoleta hapa ni muhimu kwa vijana wetu machipukizi. So tukianza na Kelvin kama kaimu mkurugenzi wa muziki, ukisikia wasanii ama vijana chipukizi ambao wanachipukia kwenye sanaa hapa nyumbani Tanzania, bila shaka unauona uhai wa sanaa. Tunasema kiwanda ambacho hakizalishi kitakufa.
Yeah.
Kwa hivyo na sisi lazima tutengeneze mazingira ya kiwanda chetu cha sanaa hapa nyumbani kiwe kinazalisha mara kwa mara. Nini mliona umuhimu upo ukiacha huo? Na inawezekana pia ilitakiwa iwe miaka 5 nyuma, tushapita kwa aina noma, tupo sasa hivi 2026. Mmeona kitu gani? Nini kimewavutia? Msukumo ulitoka wapi kusema nope, lazima tuwekeze kwenye eneo hili?
Okay, nashukuru sana. Asante kwa swali zuri. BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, tuna kazi kubwa sana ya kukuza na kuendeleza sanaa. Kwa jukumu la msingi la BASATA, mbali na yote tunayoyafanya, ni kuhakikisha wasanii wanaendelezwa na vipaji vinakuwa, lakini pia wanapata kipato. Kwa kwenye kama sehemu ya kutekeleza majukumu yetu, tuliona ni bora tuje na programu ya kuwasaidia wasanii wachanga. Tumekuwa tukifanya kwa namna moja ama nyingine, lakini tukaona ni vizuri mtu akipata tuzo, kuna namna fulani hivi career yake hata yeye mwenyewe ndani anahamasika kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi ni sehemu ya kutekeleza majukumu yetu ya msingi kama Baraza la Sanaa la Taifa, na tunaendelea kuyatekeleza.
Vizuri, kutekeleza majukumu ya msingi. Na BASATA kwa kweli tuwapongeze, mmekuwa na hizi program nyingi sana kwa ajili ya wasanii, si wachanga tu, hata wasanii wote. Lakini sasa muendelezo wake kama ile BASATA Vibes, ilikuwa ni vibes nzuri na wasanii na wenyewe pia kupata kipato kwa namna moja ama nyingine, lakini sijajua imeishia vipi, na nyinginezo nyingi sana ambazo tayari zilikuwa zimeshaanzishwa na BASATA zinafika katikati, inaanza kitu kingine. Sasa hii Rising hii, kwa sababu mnaenda kuleta tumaini kwa vijana na hawa wasanii ambao wanakuja, uhakikisho ni upi kwamba tunaanza na tunaelekea hivi na tutaendelea kuwa hivi?
Okay, Rising Star Awards of course ni program ambayo ni ya uhakika by the way. Mpaka sasa hivi tuna uhakika wa kuifanya kwa miezi 6, lakini tuna uhakika pia ya kuitanua zaidi mpaka mwaka mzima, na itategemea jinsi ambavyo tutapima ile impact yake, kwamba lengo ni kuona vijana wengi wanawezeshwa na wanajulikana kwenye tasnia. Kwa hiyo sisi kama BASATA ni tutoe tu uhakika, yani kwa wadau wetu, kwa wasanii, programu hii itafika mbali. Lakini pia kuna kitu umezungumzia BASATA Vibes. Naweza nikaizungumzia kidogo kwa sababu ni program ambayo haiko mbali na program tunayoifanya hii ya Rising Star, na tulishaifanya mwaka jana kwenye mikoa kama 8 na ipo. Tunatarajia angalau mwaka huu kuanzia mwezi wa 8 tuanze tena phase nyingine kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya engagement na wadau ili tutakapokuja tena tuje katika ukubwa ule ambao wadau walikuwa wanautegemea na iwe nzuri zaidi.
Oh yeah. Tarudi kwako Traveler. Hapa hapa kwenye Rising Stars Awards, utaratibu wake upo vipi?
Star Awards.
Kwa sababu tukisikia tuzo tu maanake tayari tunaona lidude fulani hivi, tunaona suti kali, mataa yanawaka nini. Hii inafanyika vipi wataalam? Unajua ile clip kumbe niko peke yangu. Bana, brother yuko na watu wengi. Placidi yuko hapa, Sira yuko hapa, mnaweza mkachangia. Hichi ni kikao cha pamoja, wala si maswali na majibu. Tunataka tujaribu kudiscuss project yenyewe namna ilivyo, itafanyaje kazi, inaendaje. Umeniambia uhakika wa miezi 6, ni kila baada ya muda gani na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Okay. Project kama tulivyosema ni miezi 6 na lengo kubwa ni kumfanya upcoming artist, msanii anayechipukia at least aone thamani ya mziki wake. Yaani kuna mwanamziki huko hakuwahi, hawezi hata kufika Crown Media, hawezi kufika media kubwa, lakini sisi tunafikiria namna gani anaweza akaona kwamba na yeye BASATA tunamuona kama watu ambao tumepewa mandate ya kukuza na kuendeleza sanaa. Kwa hiyo malengo yetu makubwa, hata gifts za mshindi zimelenga katika kumwendeleza. Kitu cha kwanza ambacho anapata huyu msanii atakayeshinda, atakuwa na award trophy. Award trophy ambayo itaambatana na certificate, kwa maana kwamba yani kuna siku anasema mimi nilikuwa BASATA Rising Star wa mwezi fulani. Lakini kitu kingine ni kwamba tunampa nafasi ya kufanya performance ya dakika 30. It is like professional performance, na itafanyika, tumefanya partnership na watu wa Alliance Francaise kama tunawajua, wana program yao inaitwa Jumatano Groove. Sasa pale atapata dakika 30 kama BASATA Rising Star kuperform hiyo siku ambayo anapewa tuzo yake. Kwa ataperform lakini atalipwa. Hii inafanya nini? Yaani hii inamsaidia mtu kuona kwamba okay, as an artist kumbe nikifanya performance kama hii naweza kureceive something. Umeona, inaweza ikawa hajawahi kulipwa hata siku moja kwenye performance, lakini sisi tunamtengenezea mazingira ya kufaidika na kuona kwamba mziki unaweza kumlipa. Lakini kitu kingine ambacho tunafanya ni kumrekodia nyimbo tatu. Kati ya hizo nyimbo tatu, mbili ni nyimbo binafsi, lakini wimbo mmoja utakuwa ni wenye maudhui ya AFCON, kwa maana tunafikiria kwenda, tunatarajia ku hold AFCON 2027, na sisi kama sehemu ya sanaa tunafikiria kutumia sanaa as a way to promote national agendas. Kwa hiyo tunampa nafasi pia ya kurekodi ili hata mashindano yatakavyokuja basi na yeye aweze kupata nafasi ya kuperform. Kuna kuwaga na nafasi za kuperform nahisi kwenye mashindano kama haya.
Sahihi. Oh yeah.
Yeah.
Nice.
Lakini mambo ni mengi, yeah.
Najua.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka ni challenge na lidedicate hili swali kwako Kevi. Wakati nimeanza kusikia hizi mambo za Rising Star Awards, nikawa nawaza ni tuzo kama tuzo zingine jinsi zilivyo. Sema japo hizi zimekuja na vitu vingine vingi kama ambavyo ameeleza ndugu hapa. Lakini nyie ndo BASATA, nyie ndo ambao mnasimamia, na ndo nyie pia ambao mnasimamia pia TMA. Unanielewa bwana? Ndo nyie. Ndo nyie hao BASATA ambao mnasimamia vitu vingi vya sanaa Tanzania. Unanielewa vizuri? Mwaka juzi tulipata story hapa kama ambavyo unatuambia tuzo za TMA zitakuwa hivi, zitakuwa vile, zitakuwa purukushani zikuwa nyingi. Ndo nyie. Mtu leo akisimama akasema hata tuzo za TMA mwaka huu hazijafanyika. Anaona hazijafanyika bado ametuletea Rising Star Awards. Hawa watu hao. Vipi wanapangaje program zao? Hao watu mwaka mbele wanaendaje? Mbona program zao yani kwa nini wasitukamilishie kwanza hichi kimoja ambacho tunakihitaji, tulikuwa tumeshakipa nguvu, kisha kuja watu waishaanza kuinuka, kisimame then tuanze vitu vingine. Kwa nini vitu vyao havina consistency? Tunamjibu nini huyu mtu?
Okay, swali zuri. By the way, Rising Star Awards ni program kama ulivyosema, na lengo ni kuweka uelewa kwamba sio tuzo kama tuzo nyingine. Hii ni program kwa ajili ya kuwapa motisha wasanii wachanga. Na kama tulivyosema, kuna kitu kimoja ambacho nafikiri hajakigusia ni kwenye upande wa modality ya hii tuzo. Hii tuzo kwa process yake inatolewa kila mwezi. Kwa kila mwezi kwa miezi 6 tutakuwa tunamtambua msanii mmoja ambaye amefanya vizuri, ambaye na hii ni kwa mtu ambaye msanii ambaye ana ngoma tayari, usharekodi kwa namna moja ama nyingine, huenda haikwenda sana au ilienda sana, unaiwasilisha. Na ukiwasilisha ni process zile za kawaida, lakini tunatarajia kutafuta watu wa kwenye industry, wataalamu, na mimi tutafika, waje watusaidie kufanya uchambuzi na baadaye tupeleke kwa watu wapige kula ili kila mwezi tupate mtu. Lakini kurudi kwenye swali, kwenye hiyo program uliyosema, kweli tuna mambo mengi. Na kama taasisi iliyokabidhiwa nafasi ya kusimamia sanaa Tanzania, tuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tuvifanye, na tuzo of course ina mambo mengi na process nyingi. Kwa muda mwingine tunaweza tukawa inaahirishwa ni kwa sababu kuna standard fulani ambayo kama wasimamizi tutakuwa tunaona hatujafikia. Kwa hiyo it's better kusogeza mbele kidogo ili kipatikane kitu kizuri ambacho tulisema kitapatikana. Na tuzo inakuja.
Tuzo itafanyika, lakini ufanyikaji wake ni tofauti na hiki tulichokuja nacho sasa hivi. Hii sio tuzo kama zile nyingine, ile ya TMA. Hii ni kwa ajili ya kuwatia motisha wasanii na ni kila mwezi, hasa wale wachanga. Yeah.
Hivi umesema kuhusiana na wasanii wachanga, ni lazima awe amerekodi nyimbo, iwe imeenda ama haijaenda, lakini tayari awe ana hiyo experience ya kurekodi. Na wasanii gani ambao watakuwa wanakuwa wanachaguliwa wa kuimba hip hop, singeli au rising, rising wa wapi?
Okay.
Jamani.
Of course ni music genre zote, yani msanii yote ambaye ametoa wimbo as long as ni mzuri na tayari umeshawekwa kwenye platform na watu wanausikiliza, anaweza akawasilisha hiyo kazi yake. Na of course watakaokuja tutakuwa tuna nafasi ya wataalamu kama nyie ambao watakuja kupitia zile kazi, kwa sababu nyie mko kwenye media na kuna watu wengi ambao wanashinda wanasikiliza hizi nyimbo, wanashinda wanasikiliza wasanii, kwa hiyo wanafahamu kwamba wimbo fulani kwa namna moja ama nyingine, hata kama hujakuwa mkubwa kule duniani, lakini huyu msanii alifanya kitu. Kwa lengo ni kumtambua, haijalishi yuko kwenye hip hop, yuko kwenye bongo flava, yuko kwenye R&B, yuko kwenye reggae, as long as wimbo wake uliwahi kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, ana nafasi ya kupata tuzo.
Ni vigezo vipi na masharti ambavyo vinatumika ili kuweza kumpata huyu mshindi? Tuanzie kwenye kuwa nominated, za kushiriki. Hawa wasanii wachanga wanafanyaje ili waweze kuwa washiriki, lakini pia mshindi tunampataje?
Mshiriki, okay, kigezo cha kwanza uwe umesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa. Hicho kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili uwe na wimbo uliorekodi mwenyewe. Kigezo cha tatu, wimbo usio umerekodiwa na AI. Sasa hivi tuna AI, artificial intelligence. Unaweza ukatengeneza ngoma ndani ya dakika 2 na ikatoka vizuri tu. Lakini kigezo kingine tunasema huo umezingatia sheria, taratibu na kanuni za BASATA ikiwemo maadili katika kazi za sanaa. Na ukisha kuwa na hivyo vigezo unaweza ukaomba kwenye mfumo wetu ambao ukiandika awards.basata.go.tz itakupeleka moja kwa moja. Lakini mshindi anapatikanaje? Ndio kama nilivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye mchakato, watu washaanza kuwasilisha nyimbo. Mpaka leo tumepata taarifa, tumezindua tarehe ngapi?
27.
27 ya. Mpaka leo taarifa tulionayo ambao wameshawasilisha walikuwa kama watano, lakini simu tunapokea nyingi kwa sababu watu waendelea kujisajili. Baada ya kupokea, timu ya BASATA itakuwa na kazi ya kuchambua ile kama academy kupitia zile kwamba nyimbo kwamba kweli hizo vigezo kuangalia sio wa AI na nini. Alafu tukishamaliza tutakuwa na nyimbo zitabaki nyimbo kama 10 hivi. Tutachukua wataalamu kutoka kwenye industry ambao wamekuwa wakifanya mziki, wamekuwa wakisupport wasanii, nao waje sasa. Na wao watapitia zile nyimbo ili wajihakikishie kwamba kweli hizi nyimbo zilizoletwa ni nyimbo kali, wasanii wanafanya vizuri, then na wao watoe nyimbo, zibaki nyimbo 3. Zikishabaki 3 sasa ndo zinapelekwa kupigiwa kura.
Haya mazoezi hayo yote yanafanyika kwa muda gani? Ikiwa kila mwezi tunatoa mtu mmoja, yani tuna huo muda wa kutosha wa kuyafanya yote hayo?
Yes.
Yeah, haya hapa yanafanyika ndani ya mwezi mmoja, kutoka tarehe 27 mpaka tarehe 15, watu wanafanya submission. Alafu baada ya hapo tarehe 16, 17 as a team BASATA tunafanya screening ya zile nyimbo. Alafu then tarehe 19 ndo tunakutana na majaji wa kwenye industry. Alafu then tarehe 19 hiyo hiyo tutapata hiyo top 3, then after that tunaipeleka kwa public kwa ajili ya votes.
Oh yeah.
Baada ya votes, tarehe 29 tunafunga public votes, na ile public votes ndo itaamua mshindi, kwa sababu si tatu bora tunaamini yoyote pale atakayetoka atakuwa ameshashinda.
Ni kwenye maelezo ni rahisi sana, lakini ukiniambia tarehe 19 siku moja watu wakae wachuje, imagine ni fursa ya nchi nzima.
Yeah. Yeah, sure.
Leo tukipokea miziki ya kutosha ikatutosha, nadhani tutaanza kuona hizo challenge za muda.
Yeah.
Kwa kuanza si mbaya, kwa sababu tayari tumetengeneza mfumo ambao utaanza kuwashawishi vijana watume kazi zao, lakini itafika time sasa kazi zitakuwa nyingi kiasi kwamba hiyo siku moja ya wadau kukaa kusikiliza kusema hii ni AI, si AI, hii ni nini, haitotosha.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nadhani kuna vitu vya kuangalia ili kupata kuwe na haki ya kuwapata hawa washindi.
Yeah.
Ulikuwa unasemaje brother?
Kimsingi kabla ya kuita wataalam kutoka nje, tuna hiyo screening ama academy ya timu ya BASATA, na nikutoe hofu kwenye hilo. Timu ya BASATA ina watu wengi kwenye sehemu ya muziki kwa sasa ambao tumeapproximate idadi kubwa ya nyimbo hata zikizidi 200 Bado tutakuwa na uwezo wa kuzifanya ndani ya hizo siku 2, kwa maana ya kuzichambua ili zibaki hizo chache. Kwa hiyo timu ya watu kutoka nje ya BASATA watakuja kufanya hiyo siku moja, wao wakiwa na idadi ya nyimbo 10 tu. Kwa hiyo zoezi la uchambuzi litafanyika kabla hiyo siku moja ambayo tunaisema.
Kila la heri.
Lakini tunapokea huo ushauri na tutaona challenge za mwezi wa kwanza, basi tuta improve kwa ajili ya miezi inayofuata.
Yeah. Okay. Yeah.
Mimi na kitu hapo wakati nazungumza ndo najaribu kuelewa, na wakati Dullah anazungumza kwamba kwa time ya muda nikawa najaribu kuwaza katika wale wataalamu na watu ambao wako kwenye academy kwa ajili ya kuja kuchuja hizo nyimbo, na mmesema mtakwenda kwa miezi 6, lakini kila mwezi mnatoa mmoja. Mtatumia nafasi ya kuwabadilisha au watakuwa hao hao till the end?
Of course tutabadilisha. Tutakuwa tunachukua tofauti tofauti kwa kila mwezi ili tupate experience tofauti, kwa sababu ni pilot project. Lakini tuko open kupokea mawazo ya ili
Mimi naomba nitoe ushauri. Wewe kaka wewe.
Leta
Mimi naomba nitoe ushauri kwa sababu kutoka kuna vijana wengi sana ambao watakuwa wameleta kazi zao na huenda wasipate nafasi ya kuwa Rising Star. Kuna namna ambayo BASATA mnaweza mkafanya kwa hawa ambao kazi zao zitakuwa labda hazijafikia viwango au zinaweza zikafika sehemu tofauti na Rising Star na wenyewe wakajihisi okay, wao katika mpango wa BASATA, lakini pia mko katika mpango wao wa kukuza hicho kitu chao ambacho wako nacho, kuliko haya nimeshakusanya sasa nimekosa Rising Star then nafanyaje, na wakati mimi najiona kabisa kuna mahali ninaweza nikafiti kwenye hii Bongo Flava.
njoo tena mwezi ujao. Kuna mpango utakuwa fidia fulani hivi.
Kuna namna fulani hivi ambayo imfanye na yeye mja.
Tutafanya, of course tunapokea, tutafanya. Tuna program nyingi kama alivyosema pale mwanzoni. Moja wapo ndio hiyo kwamba tumeshapokea, atatokea mshindi, lakini mwezi ujao pia kuna nafasi, unaweza ukaomba tena. Tuendelee kufanya engagement na wadau, at least pale tunapokabidhi tuzo, tuwe na event fulani nzuri, yani wengine wapate hata nafasi ya kuperform.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi na kuna muda ujue nawaza vitu vingine vya kimieusho sana. Nafikiri ni fursa nzuri kwa vijana wetu ambao wanachipukia, na nikifikiria zaidi nadhani issue si tu BASATA muwe na program tu, muwe busy. Lazima hivi vitu viwe na athari chanya kwa vijana wetu, sio? Na nikiangalia rewards ambazo wanazipata, naona ni kama tumeshavuka kwenye kurekodi wimbo na nini, ni vitu ambavyo vimeshafanyika miaka mingi. Kiukweli vijana sasa hivi hawana shida ya kurekodi. Studios ni nyingi na wanaweza kurekodi kwa urahisi zaidi. Lakini nadhani tungekuwa na program nyingine at least ndogo tu ya kuwapa faida ya maisha, kwa maana hata kuwapeleka kwenye vyuo vya elimu ya muziki ili wapate kujifunza. Na kesho tukiwa na hawa mastaa wakikua, tunakuwa na mastaa walionyooka, kwa maana wanaujua muziki kwa maana halisi ya kwenda shuleni, na nanyi pia mtakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutokugombana na hawa vijana miaka ijayo, kwa sababu hata maadili watakuwa wameshajifundisha.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja zaidi ya kutoa nafasi ya kurekodi, nafasi ya kuperform. AFCON itakuja, ataperform, itaondoka, alafu atabaki kama alivyo. Hamuoni umuhimu wa kufanya hivyo?
Ni muhimu. Hiyo tunapokea moja kwa moja.
Sasa leo mtapokea mengi sasa leo.
Of course.
Na hapo hapo kwa kuongezea
Yeah. So, sorry.
Moja, ulikuwa unataka kusema vipi brother?
Hapo hilo tunalipokea, lakini pia kuna program nyingine inakuja ya training.
Okay.
Tunafikiria kuwa na monthly training, kila baada ya mwezi kunakuwa na training kwa ajili ya wasanii, na kutakuwa na mada mbalimbali, AI, new technology and other things, so many things kwenye music industry. Kila mwezi itakuwa I think 2 to 3 days.
Oh yeah.
Kwa bado tuna vitu vingi ambavyo vinakuja.
Okay. Sawa brother.
Yeah.
Ulikuwa unasema vipi mko?
katika kupokea pia hapo kwa namna ambavyo mnaweza mkaongeza pia chachu ya hawa watu. Tunao wasanii wakubwa pia kusoma in terms of digital bado hawajui kujua DSPs zinafanyaje kazi, watu wanawezaje kusoma dashboard zao, wanawezaje kuingiza fedha, na ndio maana kuna contradiction nyingi za wasanii pia zinatokea. Mtu anakuta bana, hii sio ya kwangu channel yangu, lakini mtu anaingiza hela yangu, kwa hata mwenyewe haelewi, hata wasanii ambao walikuwepo muda mrefu, kutokana na teknolojia inavyokwenda. Kwa nadhani katika namna ambavyo mnataka kuwapa watu, waleteni pia watu wasanii wetu wakajua namna digital inavyo run, namna mtu ambavyo anaweza kujua kusoma dashboard yake, akajua anaingizaje fedha, ili tunakuelekea huko kama ambavyo tumeona, tumeambiwa content creators wanatakiwa waanze kuchangia.
Wasanii wao waishaanzaga muda mrefu, na ndio maana pia na wao wana miraba, ili mtu awe anajua kabisa kwamba kumbe nina uwezo wa kuingiza fedha hii kupitia digitals na pia nikalipa kodi ya kazi yangu kwa sababu ninaingiza hiki, nina mtaji wa design hii. Inaweza ikawa nzuri tukapata wasanii baadaye ambao wana capture kubwa.
Yeah. Yeah.
Haya, pongezi kwenu, najua mna mengi ya kufanya, lakini mojawapo ni hawa vijana ambao watawakilisha hizi kazi wanatoka tuna relax sababu tunajua Dar es Salaam ina watu wengi sana na wasanii ni wengi, lakini pia mikoani kuna wasanii wengi sana. Hawa inabidi tuwafikirie kwa jicho la mbali zaidi. Unawezekana wengine wana vipaji, lakini maskini ya Mungu WW ikawa ni mtihani, au anaweza akafanikiwa hapo kwenye WW akapata ushindi. So anafanyaje yule kutoka Tandahimba huko, kutoka wapi sijui, kuja Dar es Salaam ili kupata hizo zawadi zake na nini? So BASATA mnachukua ile jukumu la kuhakikisha anafika Dar es Salaam, anakaa sehemu nzuri, na ili tuliweke wazi ili wajue kabisa. So mwingine akaogopa kushiriki kwa sababu anajua nitaenda vipi Dar es Salaam mimi.
Yeah, kwa kujibu hilo ni kwamba tulisahau tu kusema, yani kwa wasanii wote wanaotoka, atakayeshinda kutoka mkoani, kwenye budget tume approximate mtu kutoka huko wapi, anayetoka Kagera ndo mtu ambaye anatoka mbali. Kwa nauli yake, accommodation, chakula, kwa sababu pia kutakuwa na siku kama 3 ya media tour, siku kama 3 ya recording, siku moja ya performance. Kwa they will have like 7 days ya kukaa hapa Dar na kuwa financed na project. Yeah.
Mradi huko mwezi unagharimu kiasi gani?
Kwa sasa yani kwa mwezi ni kwa mpaka sasa una kama 40 million
Kwa project moja ya mwezi au kwa miezi yote sita?
kwa miezi sita, kwa miezi 6.
Okay.
Lakini yani hiyo ni nani ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi yani inaweza ikaongezeka yani.
Na tunatoboa kweli, mbona kama iko chini sana hivi yani?
Yeah.
Labda kwa kuongezea hapo, by the way, kama alivyosema, wasanii wote watagharamiwa, watakuja mpaka Dar es Salaam, sio yeye tu, yeye na meneja wake.
Ha?
Lakini tuko na seed fund,
Yeah, sure.
Namna hiyo.
yes, tuko na seed fund ambayo ndio aliyoisema. Seed fund maana yake ni fedha ya kuanzia. Tuendelea kufanya engagement na wadau wengine. Kwa hiyo muda unavyozidi kusogea tutakuwa na kitu kizuri zaidi.
Kibunda kiongezeke.
Yes.
Kwa maslahi mapana ya sanaa yetu, hiyo ni bado ni budget ya chini sana.
Yeah, of course, yeah.
Jamani, tunashukuru sana na tunawapongeza kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa hivyo tunategemea kumpata wa kwanza tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 3 mwezi April.
Tarehe 3 mwezi wa 4.
Yeah.
Basi kila la heri kwa vijana wote ambao watashiriki. Najua nia ya BASATA ni njema kabisa. Kuna lolote la kumaliza mwisho kabisa?
Mimi niombe wa vijana washiriki. Usiogope kushiriki. Kitokea shiriki tena na tena. Lakini pia BASATA ni nyumbani.
Oh yeah.
Yeah.
Asanteni sana jamani. Na karibuni sana, hapa ni nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Okay, palikuwa na mazungumzo hapa kuhusu Rising Star Awards kutoka pale BASATA. Ni programu ya kutafuta vipaji kwa vijana ambao wanachipukia, kurahisisha kazi yao ya sanaa, na tumejaribu kuzungumza mengi, tumetoa ideas pia wamechukua, na tunategemea watazifanyia kazi kwa maslahi mapana ya sanaa yetu hapa nyumbani Tanzania. Shukran sana kwa Kelvin Sotel, asante pia kwa Placidi, huyu ni afisa sanaa, pamoja na Sira Masebo. Wote hawa walikuwa wakiwakilisha BASATA kwenye mazungumzo haya. Dullah Planet nipo hapa, Traveler Bang nipo naye, Lesa City, KG the DJ yuko pale. Zimebaki sekunde kadhaa chache mno kwenda kuianza saa ya tatu na ya mwisho ya The Throne, saa fulani hivi ya rarara. Tupate 2016 atakuja hapa kwa ajili pia ya kukuelewesha na kuconnect na dunia. Usiende popote, back nas.
Nukta ni ukamilifu. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.